Na tukiachana na hayo ni kwamba mjadala umeibuka katika kaunti ya Lamu kuhusu wakazi kuacha mbinu za kupanga uzazi ili kuweza kuongeza idadi ya watu katika kaunti hiyo. Viongozi wa kaunti hiyo wanalalamikia idadi ndogo ya watu inayochangia kaunti hiyo kupokea kiasi kidogo cha pesa na za mgao kutoka kwa serikali kuu. Na kama anavyoarifu Rahma Rashid, wanaoshinikiza watu kuzaana zaidi hawajaeleza ni vipi watagharamia malezi ya watoto hao.
Kampeni ya kuwasaka wajawazito na kuwazawadi shilingi 500 kila moja imeanzishwa na seneta wa Lamu Joseph Githuku. Hatua hii inalenga kuwapa motisha wakazi kuongeza idadi ya watu Lamu.
Kwa hivyo kila mama yoyote katika kaunti ya Lamu ambayo ni mjamzito, tukikutana na yeye nampatia shilingi 500. Leo nimetembelea hospitali, nimewapatia 500 500 wale kina mama ambao ni expectant, kwa sababu niko na shida sana na mambo ya mgao wa pesa za kaunti ya Lamu. Manake saa hii tunapoongea kule bunge, nikiendelea kule bunge nikienda kuongea, watu wanasema kwamba Lamu County ina population ya watu kidogo sana. Kwa hivyo mimi yangu ni kuhamasisha watu wa Lamu waweze kuzaana, waweze kuongezeka ili tuweze kupata mgao mzuri wa pesa za serikali kutoka serikali kuu.
Kaunti ya Lamu imekuwa ikipokea chini ya shilingi bilioni 3 kila mwaka kama mgao wa fedha kutoka serikali kuu kutokana na idadi ndogo ya watu. Idadi ya watu wa Lamu ni watu 154,000, wajawazito wakishauriwa kutopanga uzazi ili idadi hiyo iongezeke.
Atakuwa akitupatia kila mtu 500 na kila mmoja wetu wasiwa wanatoa mimba.
Ametupea kila mtu 500. Namshukuru Joseph Githuku kwa sababu yeye amesema ya kwamba mtu asifanye tendo la kutoa mimba ama la kufanya kitu ama kuzuia kupata mimba.
Kwa hivyo nahimiza hadi wamama wengine wabebe ujauzito kwa sababu tutapata msaada kutoka kwa mheshimiwa wetu.
Ni kampeni iliyoungwa mkono pia na wahudumu wa afya katika hospitali ya Mpeketoni na viongozi wa makanisa.
Kuongezeka kwa idadi ya watu lazima ni kuzaa, na hakuna njia nyingine. Bila kuzaa hakuna njia unaweza kuongeza idadi ya watu. Letu ni ku encourage tu akina mama kwamba especially kuna watu ambao kwa pengine sometimes unapata ujauzito, kuna madhara makubwa ya kuavya mimba, so tunawa encourage watu badala ya kuavya mimba afadhali ubebe hiyo pregnancy yako mpaka ukajifungue.
Mimi kama mzazi ningewaonya wasichana wakaweze kuzaa kwa sababu idadi yetu imekuwa ndogo sana, na katika neno la Mungu linasema watu wazaane, na hii imekuwa changamoto kwa wasichana wengine, wanatoa wengine wanaua, lakini si vizuri.
Lililosalia ni jukumu la wenyeji wa Lamu kuona kwamba idadi ya watu inaongezeka kwa kuzaana. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.